الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tuendelea darasa kitabu cha Bulughul Maram min adillati al-ahkam, kitabu cha Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana bih. Tuko katika kitabu Talaqi, babu al-iddati wal-ihdadi wal-istibra'i wa ghairi dhalika. Tuko katika mambo ya idda. Hapa anasema iddatu ummil waladi, eda la mwanamke suria, mjakazi aliyekuwa na bwana wake alafu akafa yule bwana wake, na kwamba alizaa naye ndo akaitwa ummul walad. Shauri kuitwa ummul walad, yule bwana alizaa naye yule kijakazi wake, kizaa naye anaitwa ummul walad. Sawa. Haya, wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Amr ibn al-As, sahaba huyo, Mwenyezi Mungu amwie radhi, sahaba wa Mtume sana. Qala, amesema la tulbisu alaina sunnata nabiyina iddatu ummi alwaladi idha tuwfi anha sayyiduha arba'atu ashhurin wa ashra. La tulbisu alaina sunnata nabiyina, manake nini? Fasiri huku manake la tukfu anna sunnata nabina, msitufichie sisi sunna ya Mtume sallam. Lianna shay'a, kwa kuwa kitu, idha ulbisa shay'an, kitu kile kikivikwa kitu juu yake, lam yaud yura, akijakurubia kile kitu kuonekana. Au la takhtalitu, manake msichanganye, msituchanganyie sisi. Lianna sunnata, kwa kuwa sunna, idha qila maha ghairuha, hii sunna ishathibiti, kisha katajwa pamoja na sunna kama hiyo sunna nyingine, fa innaha qad takhtalitu ma ghairiha, hakika huchanganyika na ile nyingine, bihaithu, kwa namna ambayo la taudu turafu, haikurubii maana kujulikana. Kwa hivyo katumia lugha hiyo, la tulbisu alaina sunnata nabina, msituchanganyie au msitufichie sisi sunna ya Mtume sallam. Alafu akasema iddatu ummil waladi, eda la mama mjakazi wanawake, idha tuwfi anha sayyiduha, atakapokufa yule bwana wake, kumfia yeye, manake yuko naye hali kuwa ni bwana wake, eda lake nini? Arbaatu ashhuri wa ashra, miezi minne na siku 10, kama eda na mwanamke muungwana tuko, kama eda na mwanamke muungwana. Rawahu Ahmadu wa Abu Dauda wa Ibn Majah wa sahahu al-Hakim wa a'allahu Daraqutni, kaitia illa al-Imam Daraqutni bilinqita'i, kwamba hii hadithi maqtu' rahmatullah alayhi. Wadhalika, na kwa sababu gani ka hadithi maqtu'? Wadhalika, na hilo ni annahu min riwayati Qubaisa ibn Dhuaib an Amr ibn al-As, inatokana na riwaya huyu Qubaisa ibn Dhuaib, inatokana na Amr ibn al-As, wa lam yasma' minhu, qalahu Daraqutni. Huyu Qubaisa ibn Dhuaib hajamsikia Amr ibn al-As, hajamsikia huyu, hajakutana naye hata kama amsikie. Hivyo watu hadithi wanafuatilia, hawa wapokezi hadithi wanafuatiliwa kweli kweli, wanafuatiliwa mpaka zile akhlaki zao. Na mtu kusema imepokea Kama mimi hapa niseme ati nimepokea kwa Sheikh Semani Lalawi, mtu ambaye haiwezekani kweli kafa ameshazaliwa, lakini haiwezekani umri wangu ndio nimepokea mimi kwake. Haya basi, kama hivyo, na kuna mtu anaweza kagunduliwa kama hivyo, akagunduliwa pengine hata hajawahi kabisa kukutana naye huyo, anamtaja pengine kisha kufa kabla hata yeye hajazaliwa huyo. Haya, wanafichua tu hadithi, na hizi inakuwa ni ilhamu Mwenyezi Mungu anawapa. Ana kazi kubwa hawa muhadithini, wanafuatilia, sio tu kwamba wamejipata, wanamfuatilia mtu. Na zamani hakuna vyombo, tunasafiri kutafuta uhakika wa hadithi. Si leo mtu kupata hadithi juu juu tu basi anachukua hadithi ile anaifanyia kazi, na pengine hadithi hataki kusihi, anza kupishana kelele na watu. Waqala Ibn al-Mundhiri, na Ibn al-Mundhiri anasema rahmatullah alayhi, dha'afahu Ahmad wa Abu Daud. Hadithi hii amefanya dhaifu Imam Ahmad na Imam Abu Daud. Imam Ahmad Imam madhhab, Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhi Ash-Shaybani. Waqala Muhammad ibn Musa, huyu pia anasema sa'altu Aba Abdullah minhu anhu faqala la yasihu, sema si hadithi. Haya, kwa ufupi maneno mengi tufike hapa. Anasema wal mas'alatu fiha khilafun, hadithi na maneno mengi sana. Anasema wal mas'alatu fiha khilaf, mas'ala ya hadithi ndani yake kuna khilaf. Dhahaba ila ma afadahu hadithu Amri al-Auza'i wan-Nasir wal-Dhahiriyya wa akharun, walokwenda kuifuata hadithi hii na kuifanyia kazi ni hao al-Auza'i katika maimamu, wan-Nasir huyu an-Nasir, wal-Dhahiriyya dhehebu lila Dhahiriyya, Daudi Dhahiri, wao wanachukua nafsi kama ilivyo tu, kuichakachua kuitafuta undani wake wala nini, wala hatafuti tawili. Dhahiri yake imesema hivi hadithi hivyo hivyo, aya dhahiri yake imesema hivyo ndio hivyo, inaitwa dhahiria. Tupo wa akharuna, na wengine wameifuata hadithi. Wa dhahaba Malikun wa Shafi'i wa Ahmadu wa jama'atun, wote hao rahmatullah alaihim, wao wamekwenda nini? Ila anna iddataha haidhatun, eda lake mwanamke huyu mjakazi aliyezaa na bwana wake, akifa bwana wake atakaa hedhi moja tu basi, hedhi moja imzungukie. Nini lengo la kukaa? Lipatikane ile istibra, kwamba huyu hana kitu tumboni. Iki inaonyesha huyu hana kitu tumboni, ikakatika ile basi, sasa atakuwa kishakuwa huru, kishakuwa huru. Ikiwa tena huku maana kazaa naye, naam, anakuwa huru. Tayib, anasema liannaha, kwa kuwa huyu mwanamke laisat zawjatan, sio mke wa ule bwana, wala mutallaqatan, wala hakuwa kwamba kapewa talaka. Falaisa illa alistibrau rahimiha, hapakuwa kwake isipokuwa kutakasa lile fuko lake la uzazi, ili ionekane kwamba hana kitu, impitie hedhi nzima. Sawa. Wadhalika bihaidhatin, na hiyo istibrai inapatikana akikaa hedhi moja, ikiwa hedhi yake yaumu wa laila, ikiwa hedhi yake siku 6 siku 7, ikiwa hedhi yake siku 15, ndio wingi wa siku za hedhi, atapitiwa na ile hedhi yake aliyokuwa nayo. Ikikatika tambua kishafanya istibrai. Tashbihan bil amati, kwa sababu ya kufananishwa na kijakazi. Ya mutu anha sayyiduha, kijakazi kama huyo anakufa kwake bwana wake. Wadhalika mimma la khilafa fi, na haya ni katika ambayo hana khilafu. Kijakazi akifiwa na bwana wake ataambua akae hedhi moja, na huyu umul waladi suria mwanamke aliozaa na bwana wake, na yeye atakaa hedhi moja. Kwa hivyo ndani ya madhehebu yetu ya Imam Shafi mwanamke huyu anakaa hedhi moja. Mwisho masala yetu sisi katika fiqh yetu, sawa eh? Naam. Wapo hawa kwetu, hawapo, sijui tena ulimwenguni kwingine. Nasikia huko Mauritania, sijui kama wapo, Allahu a'lam. Lakini watarudi tena. Akishuka Nabii Isa wataanguka jihadi, kija Sayyidina Muhammad Mahdi ataanguka jihadi, atapatikana mateka watumwa watetua mikononi watu, unafahamu?
Tarudi tena. Wakala Abu Hanifa khilafu qawi, khilafu hii ina nguvu, maana khilafu kila mmoja sema pake. Wakala Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi asema iddatu, alafu akasema naam. Wakala Malik, akasema Imam Malik, wamefikiana eda lao Imamu Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad na jamaa kundi nyingine la wanazuoni kwamba eda lake ni hedhi mwanamke, sawa eh? Kisha anayo kauli Imam Malik, wakala Malik, amesema Imam Malik, fa in kanat mimma la tahidu, sasa huyu mwanamke ikiwa hapatwi na hedhi eda lake itakuwaje? Itaddat bi thalathati ashhurin wala hasukuna, atakaa miezi 3 na lazima awekwe kwenye maskani pale alipofiwa na mumewe, pale pale asitolewe. Sawa eh? Naam, asitolewe, akae pale pale. Lakini hakuna sasa mambo ya kijakazi. Na kwa maana hiyo kwamba wale jamaa wa yule bwana kama watoto nani hawatoweza kumtoa, wasema huyu bwana wamweke pale pale kama hapatwi na hedhi eh? Na wamlipie maskani, kwamba nyumba ikiwa yule bwana wasimtoe mpaka amalize. Ikiwa nyumba ilikuwa inatolewa kodi, basi kama kuna pesa za yule bwana pale katika urathi ule tarika ile sitolewe pale, yule mwanamke asitolewe ndio maskani mpaka amalize eda lake, ndio maana yake. Sawa. Waqala Abu Hanifa, akasema Abu Hanifa rahmatullah alayhi, iddatuha thalathu hiyadhi, hedhi tatu, atakaa hedhi tatu. Abu Hanifa ka tofautiana na wale waliotangulia na hao katikati hapo. Wa huwa qawlu Ali wa Ibn Mas'ud wa dhalika, khilafu na nguvu, na ndio kauli ya Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiya anhu na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Wadhalika, na hilo lianna aliddata, kwa kuwa eda inama wajabat, hakika si nyingine limepasa, limekwamba ni wajibu alaiha, juu mwanamke, wa hiya hurratun, na yeye ni muungwana, walaysat bizawjatin, limempasa huyu mwanamke ilienda kwa sababu yake kishakuwa nini, hurratan, sikafa bwanake kama muungwana. Tazama hoja hiyo. Wallahi, anasema haya maneno hizi khilafu hizi, anasema lianna aliddata, kwa kuwa eda inama, hakika si lingine, wajabat alaiha, limemwajibikia mwanamke huyu aliyokuwa ni kijakazi wa bwana wake na kazaa naye, limemwajibikia waiya hurratun, na filhali yeye kwa muungwana, walaysat bizawjatin, sio mke. Fatatadu iddat alwafa, akakaa kwamba ni eda la kufiwa. Mke anakaa miezi 4 na siku 10, atokaa hesabu hiyo. Wala biamatin, wala si kijakazi. Fatatadu iddat alamati, wakakaa eda la mwanamke kijakazi nusu na eda muungwana miezi sawa na siku 2. Fawajaba, kawajibu an yustabraa rahimaha biiddati lharair. Anasema ikawa ni wajibu afanye istibrai kwa eda la mtu aliyokuwa muungwana lile la kama la kupewa talaka lile. Qulna, tumesema idha kana almuradu listibrau kafati haidhatun. As-Sanani anasema rahimahullah, ikiwa tunasema kusudia kwamba ni istibrai tu, basi inatosha hedhi moja tu, kwa nini akae tena hizo hedhi tatu? Idh biha yatahaqqaq, kwani kwa hedhi moja inathibiti ile kwamba ishapatikana istibrai. Maneno mengi yanakuja. Kwa ufupi tufikie hapo yaliyopo ndani hii Subulu Salam. Kuna maneno mengi sana, tutizame humu fiqhul hadithi ndani ya Ibanatul Ahkam inatuambia nini? Fiqhul hadithi, hadithi hii tunafahamu nini ndani yake? Anna umma alwaladi, kwamba huyu mama mjakazi aliyezaa na bwana wake, idha tuwfiya anha sayyiduha, atakapokufa kumfia yeye bwana wake, taatadu arba'ata ashhurin wa ashra, atakaa eda miezi 4 na siku 10. Wa ila hadha dhahaba al-Auza'i wa Ahmadu fi riwayati wa Ibn al-Musayyib wa Ibn Sirin au katika tabina wa Ibn Jubair wa Mujahid katika mufassirina wa Khilas wa Umar ibn Abdul Aziz khalifa huyo alikuja baada ya wale makhalifa wa Mtume sana, wa Zuhri wa Ishaq Wote mangwengo ya mabwana wakubwa rahmatullah alaihim wamekwenda kwamba atakaa miezi 4 na siku 10. Wote hao kila mmoja na fahamu zake na elimu yake kabobea. Waqala Atau wa Taus, shekhe wake Imam Shafi rahmatullah alayhima, wa Qatada na Qatada rahmatullah alayhim, ta'tadu shahraini wa khamsata ayyam, atakaa miezi 2 na siku 5. Miezi 2 na siku 5, yani kuna mtafaruku kweli, si mtafaruku mdogo. Haya, waqala Malikun washafi'i wa Ahmadu fi lmashhuri anhu wa Abu Ubaida wa Abu Ubaidi wa Abu Thawr wa ghairuhum, na wengineo, iddatuha haidhatun, eda lake mwanamke ni hedhi moja tu, kana istibrai. Waqad ruwiya hadha an Ibni Umara wa Uthman wa Aisha, imepokewa haya pia kutoka Sayyidina Abdullah bin Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Aisha, hao wote masahaba ridwanullah alaihim. Waalalu dhalika, wametolea sababu hilo biannaha, kwa kuwa mwanamke laisat zawjatan, si mke, wala mutalaqatan, wala hakupewa talaka. Falaysa almaqsudu illa istibrau rahimiha, hakuna makusudi isipokuwa kufanya istibrai, kutakasa lile fuko lake la uzazi. Wadhalika, na hili unapatikana bihaidhatin, kwa hedhi moja tu, tashbihan bil amati, kwa sababu hali ya kufananishwa na kijakazi. Waqala Ali wa Ibn Mas'ud radhiallahu anhuma iddatuha thalathu hiyadhin, ni hedhi tatu. Wa hadha qawlu Abi Hanifa, pia ni kauli Imam Abu Hanifa rahimahullah, wa man qablahu, na kabla yake yeye Sufyanu Thauri alikuwa na dhehebu limesambaratika, wafuasi wake wamekwisha. Sufyani Thauri katika Ahli Sunna wal Jamaa. Wa Atau wa Nukhai, Nukhai sufi mkubwa na wote masufi wa Nukhai, Nakhai, Nukhai, Nakhai. Faidatun, hii ni faida. Qala Malikun, amesema Imam Malik rahmatullah alayhi, in kanat la tahidhu, ndio yale aliyosoma tena Subul Salam, ikiwa hapatwi na hedhi huyu mwanamke, itadat bi thalathati ashhurin, atakaenda miezi 3, wala hasukna, na atakuwa nayo sukna, maskani hayachiwi akae. Hadithi imekwisha hapo, nafikiri tumeelewana. Haya, ina maelezo mengi, lakini kubwa katika madhehebu yetu ya Imam Shafi ataka hedhi moja tu basi, sawa eh? Huyo mwanamke sasa atafananishwa kama kijakazi aliyefiwa na bwana wake. Huyu si kasaa na bwana wake, atakaa hedhi moja tu basi. Masala pale yaliyopita nyuma kule, alipokufa mume, sasa kishakuwa muungwana, akia miezi 4 na siku ngapi, yote Imam Shafi kayaona hayo, sawa eh? Ndio maana akachukua hiyo. Tupo naam. Al-aqra'u hiya al-atwar. Sasa kuna utata mwingine, al-aqra'u iliyotajwa na Qur'ani thalathatu nani inasemaje aya hii? Aya inasema ile 20 thalathatu quru walmutallaqatu yatarabbasna bianfusina thalathata quru. Mafahamu hii thalathata quru? Quru ni kitu gani? Hapo kuna khilafu. Quru kuna wanasema ni tahara, quru kuna wanasema hapana, ni hedhi. Ona khilafu hiyo. Haya, sasa tunaingia hapo. Alaqra'u hiya al-atharu, kichwa cha habari hapo katika hii nini ndio kwa hapa eh? Nini aqra? Ni tahara, sio hedhi. Na madhehebu yetu pia inachukua thalathatu quru, maana yake thalathatu athar, tahara tatu. Tuko Anasema wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwile radhi. Qalat, amesema innamal aqra'u al-athhar, si lingine hizi qur'u, hizi aqra'u ni kitu gani? Ni atharu. Aqra'u ili neno hili aliyotaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, quru ni nini? Al-atharu ni tahara. Kathibitisha mwana Aisha mwenyewe, sawa eh? Tena yeye ni mwanachuoni wa kisahaba, mke wa Mtume sallam, na hayo mambo ni yeye ni mwanamke, kwa hivyo kajua kudhibiti uzuri zaidi, sawa. Naam. Akhrajahu Malikun fi qissati bisanadin sahih, ametoa hadithi ya Imam Malik rahmatullah alayhi bin Anas huyu katika kisa ambacho sanadi yake sahihi.
Sanadi ni wale wapokezi wale rijali wale, hadithi sanadi yake wale wapokezi wale ndio inaitwa sanad. Sawa, isna pokezi ipo ndani al-Muwatta, kitabu chake cha Imam Malik, safha 356 hadithi. Walqissatu hiya ma afadahu siyaq alhadith. Na kisa ni kile ambacho kimetoa faida mtungo ule hadithi. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, akhbarana Malikun an ibn Shihab an Urwata an Aishata annaha qalat waqad jadala fi dhalika nasun. Hadithi Imam Shafi'i anasema ametupa habari sisi Imam Malik. Imam Shafi'i kasoma kwa Imam Malik, sawa, kama Imam Ahmad bin Hanbali kasoma kwa Imam Shafi'i. Sasa ametupa habari sisi Imam Malik, na yeye kapokea kutoka kwa nani? Kwa Ibn Shihab, kwa huyu Ibn Shihab. Yeye Ibn Shihab kutoka kwa nani? Kwa Urwa, na Urwa kapokea kutoka kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha, wote rahmatullahi alayhim. Annaha qalat, hakika mwana Aisha amesema radhiallahu anha, waqad jadalaha fi dhalika nasun, kuna watu walijadiliana naye katika hilo, watu wamejadiliana na mwana Aisha. Waqalu, wakasema inna Allaha yaqulu thalathata quru, hakika Mwenyezi Mungu anasema thalathata quru. Waqalat Aishatu sadaqtum, mmesema kweli, Mwenyezi Mungu akasema thalathata quru. Wahal taduruna mal aqra'u, mwana Aisha anawaambia sasa, je, mnajua nini hizo aqra? Al aqra'u, hii aqra'u ni nini? Al atharu, ni tahara. Sawa. Qala ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i anasema rahmatullahi alayhi, akhbarana Malik, nyingine an Ibn Shihab ma adraktu ahadan, ile nyingine Ibn Shihab anasema na Imam Malik kapokea kwa Ibn Shihab na Imam Shafi'i kapokea kwa Imam Malik, anasema ma adraktu ahadan, sikudirikana na yeyote wakikuonana naye, min fuqahaina, katika mafuqaha wetu wanazuoni wa kifiki, illa wa huwa yaqulu hadha, illa yeye huwa anasema hivi, yani yuridu alladhi qalat Aishatu intaha, yani anakusudia yale aliyosema Aisha, nafahamu radhiallahu anha, intaha maneno mwisho, yani kwamba al-aqra'u nini maana yake? Al-atharu ni tahara, sio hedhi. Tupo waalam, jua anna hadhihi mas'alatun, kwa mas'ala haya ikhtalafa, anna hadhihi mas'ala, kwamba haya ni mas'ala ikhtalafa fiha, wamekhtalifiana ndani yake salaful ummati wa khalafuha, walotangulia na walokuja baada yao. Salaf ni watu wale waliokuwa katika karne tano za mwanzo, karne ya mwanzo ya Mtume sallam, ya maswahaba wale, kisha tabiina, kisha tabi tabiina, kisha tabi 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 tabiina, mpaka karne tano, wanaitwa salafu saleh, watu wema wale. Tupo baada ya hapo wanaitwa khalaf, wanakuja wote wamekhalifiana maal ittifaqi, pamoja kupatikana itifaki, anna alqur'a bi fathi alqafi wa dhammiha yutlaqu lughatan ala alhaidhi wat-tuhri, pamoja na kupatikana itifaki kwamba hili neno la alqur'a, alqur'u bi fathi alqafi, qafi na fataha, alqa alqar'a wa dhammiha, na pia inatumika alqur'u, mafahamu ndio kusema alqar'u na alqur'u. Yutlaqu, huachiliwa neno hili kwa njia hizi zote mbili, lughatan, katika lugha ya Kiarabu, ala alhaidhi wat-tuhri, kwa hedhi na tahara. Utata wa annahu la khilafa, na kwamba hakuna khilafu, anna almurada fi qawli ta'ala thalathata quru, na kwamba makusudio katika neno lake Mwenyezi Mtukufu hii thalathata quru, ahaduhuma, ni moja katika hiyo, la majmuuhuma, lakini sio yote mawili. Mfahamu? Hakuna khilafu hasa kwamba sisi tusikilize habari nzuri eh. Sheikh anasema hakuna khilafu kwamba ana almurada, kwamba makusudio fi kauli taala, katika neno lake Mwenyezi Mtukufu thalathata quru, hii thalathata quru katika sura Al-Baqara 228, manake ahaduhuma, moja katika maneno haya ndio thalatha, ima ni tuhur, ima ni haidh, la majmuhuma, lakini sio yote mawili yatumika katika hiyo hiyo aya moja eh. Manake walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna Thalathata quru. Sasa hii qurui sio kwamba hedhi hapo alafu pia ni tuhur. Ni moja katika mawili, ima tuhur ima ni hedhi, sawa, lakini sio yote mawili itumike katika hapo hiyo aya. Sisi tuko pamoja? Sheikh ndio anasema na illa isipokuwa annahum, kwamba hawa jamaa wanazuoni ikhtalafu fil ahadi almuradu minhuma fiha, isipokuwa wao wamekhtalifiana fil ahadi, katika moja katika hizo mbili, ima ni tahara ima ni hedhi. Almuradu minhuma fiha, ambayo makusudio katika haya maneno mawili katika hii aya. Hapo ndio alipokhtalifiana. Kuna wasema bana hii hapa imekusudiwa hedhi, kuna bana hapana, hii ni tuhur. Kwa hivyo ili kusema waliosema hedhi wanasema tuhur, kwa sababu wote wanasema ili neno linatumika, qaru inatumika kwamba ni hedhi na qaru inatumika ni tuhur. Kwa hivyo kuna walioingia upande huo wakasema hii bana hapa imekusudiwa tuhur, wengine wanasema hapana, hii hapa imekusudiwa ni hedhi. Kwa hivyo khilafu iliyoingia uwezo wa wote, lakini kuna vitu vinajiweka wazi kama mtakavyosikia mbele. Anasema fadhahaba kathiru min as-sahaba wa fuqaha al-madinati wa Shafi'i wa Ahmadu fi ihda riwayataini wa huwa qawlu Malik. Pia ni kauli nini? Fadhahaba kathiru min as-sahaba, wengi katika masahaba. Hiyo kwanza tuifahamu. Kisha wafuqaha al-Madina, kuna mafuqaha wa Madina hao ambao nao wana uzito na kauli yao. Kisha wa Shafi'i na Imam Shafi, wa Ahmad na Imam Ahmad fi ihda riwayataini, moja katika riwaya zake mbili Imam Ahmad. Wa huwa qawlu Malik, pia ni kauli ya Imam Malik. Waqala kwamba nini? Huwa al-amru alladhi adrakt. Waqala, na Imam Malik akasema huwa al-amru, ni jambo alladhi ambalo adraktu alayhi, nimediriki juu yake, ahla ilmi, watu wa mji, watu wa elimu, bibaladina, katika mji wetu, ana almurada bil aqra'i fi al-ayati al-karimati, kwamba makusudio ya aya, makusudio hili neno la aqra'i katika aya hii iliyokuwa tukufu, al-atharu. Mafahamu eh? Hii al-aqra maana yake nini? Al-atharu ni qara, ni tahara. Mustadillina, ana kwa wenye kutoa dalili bihadithi Aisha hadha, kwa dalili ya hadithi ya mwana Aisha hii tulisoma. Waqala Shafi'i, maneno mengi kwa kweli, si mchezo, maneno mengi sana, situyasoma yote, lakini kiasi tu tupate mwangaza, tujue kwamba hawa waliosema hivi dalili zao ni nini, sawa eh? Waqala Shafi'i, al-Imam Shafi'i rahmatullahi amesema innahu yadulu lidhalika alkitabu wal-lisan, inajulisha hiyo kitabu Qur'ani wal-lisan na lugha ya Kiarabu. Al-lisan na kitabu kile cha lugha imeandikwa Lisanul Arabi, maana lugha ya Waarabu, na kamusi lile kubwa kitabu na jizaa chungu mzima 10 na ngapi, Lisanul Arabi. Lisanu kusudi lugha, sio kwamba ulimi. Ay al-lugha, tunaona kafasiri ay al-lughatu. Amma al-kitabu faqulu ta'ala, ama katika Qur'ani neno lake Mwenyezi Mtukufu, fatalikuhunna liiddatihinna, kwa sababu mwanamke anatakiwa awachwe ndani ya tahara. Hii Imam Shafi'i kama fatalikuhunna liiddatihinna, wacheni katika pahala ambapo wanaweza kukaa hedhi, ndani katika tahara. Kwenye hedhi imekatazwa moja kwa moja, tunajua tumesoma hadithi hapa ndani hii Ibn Maram, jamaa kaambiwa mrudie mkewe, mtoto wa Sayyidina Abdullah, mtoto wa Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar, sawa eh? Haya, na hapo pia unaweza kusikia pengine watalikuhunna liiddatihinna, hiyo Qur'an imejulisha hivyo, sawa. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fi hadithi Ibn Umar, hii ndio anasema rawahu, amepokea Imam Muslim rahmatullah alayhi. Thumma hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema thumma tatuhuru, kisha aingie ndani ya tahara. Thumma inshaa amsaka, kisha akitaka atamzuia, wa inshaa talaka, akitaka atampa talaka. Baada ya kuwa kishaingia ndani ya hedhi, katoka kaingia ndani ya tahara, kisha sasa hapa amtamzuia, atampa tahara, atampa talaka, na kule ile talaka alitoa pia imehesabiwa ile, sawa. Mtu akimpa talaka mkewe ndani ya hedhi ni haramu kumpa, sababu anamuongezea muda wa kukaa ndani ya eda. Sasa ili huyo haramu ondoke, anaambiwa mrudie. Akimrudia, je, talaka imetoka? Imetoka, haijatoka? Imetoka. Kisha akaya atoke ndani ya hedhi, aingie ndani ya tahara. Akiingia ndani ya tahara, ndio maneno haya mtu amzuie ainaye, hataki basi atoe tahara, kisha ingie ndani ya tahara, atoe talaka, Ishaingia na tohara. Sawa? Ndipo mfundisho wa Mtume sana alipomwambia huyu Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Na tumesoma hadithi hiyo. Wa insha talaka itamoja. Fatilka al-iddatu allati, na hiyo ndio ida ndio ile ambaye amara Allahu, ida lile ambalo fatilka al-iddatu allati, hilo ni ida lile ambalo amara Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu an tutallaqa laha nisa, kuwachwa wanawake. Imejulisha kwamba awachwe ndani ya tahara. Tunafahamiana? Hizi ndio dalili zao Imam Shafi kwamba al-qur'u maanake at-tuhur. Sawa? Wa fi hadithi Ibn Umar, na katika hadithi Sayyidina Ibn Umar, lamma talaka imratahu, alipomwacha mkewe haidhan, hali kama mwenye haidh, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alisema idha tahurat, akiingia ndani ya tahara, falutalik, Sayyidina Abdullah bin Umar amwache na mke, au yumsik, au amzuie. Watala sallallahu alayhi wasallam, akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam aya Mwenyezi Mungu, idha talaqtum nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, katika sura At-Talaq, au sio? Ay liqubuli iddatihinna, kwa kukabili ile idda lao katika ile tahara, au fi qubuli iddatihinna. Naam, qala Shafi'i ana shakaktu fa akhbara sallallahu alayhi wasallam, akatoa habari Mtume sallam anna al-iddata at-tuhuru duna al-haidhi, kwamba eda ni tahara sio hedhi. Wa qaraa, na akasoma fatalikuhunna liqubuli iddatihinna, wa huwa an yutalliqaha tahiran, mume ni kumwacha mkewe hali kwa yuko tahara. Wa hina idhin, wakati huo yastakbilu iddataha, itaelekea lile ida lake lile, yule mume atakuwa kaelekea katika ida lake yule kumtumpa ndani ya siku ambazo hastahiki kutoa talaka. Walau talukat, lau aliachika haidhan, hali kwa mwenye hedhi, au tulikat, aliwachwa, lam takun mustaqbila iddata, hatakuwa mwenye kukabiliana na ida lake, illa baada alhaidh, ila baada kumalizika na hedhi, kisha ndio hesabu ianze. Sasa itakuwa kaongezwa siku zile. Hiyo ndio uharamu unaingia kati hapo. Hiyo kuhusu nini? Alkitabu. Wa amma lisanu, ama katika lugha ya Kiarabu, fa huwa anna alqur'a ismu maanahu alhabs. Taqulu alarabu huwa yuqri'u alma'a fi hawdihi wa fi siqaihi, wa taqulu yuqri'u at'ama fi shadaqihi, shadaq katika kama shavu lake, yani yahbisu at'ama fihi, anzuia chakula katika. Watakulu, natasema pia, unasema pia idha habasa shay'a, mtu akizuia kitu, aqara'ahu ay akhba'ahu, amekificha. Mambo ya lugha hayo. Haya, tunakwenda alafu wasema wadhahaba jamaatu min as-salaf, wamekwenda wengi katika jamaa salaf, kal khulafa al-arba'ati, makhalifu wote wanne, wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na Ibn Mas'ud, wa ta'ifatun, na kundi kathiratun, wengi min asahaba, katika masahaba ridwanullahi alayhim, watabina tabiina rahmatullahi alayhim, ila anna alhaidhu alqur'u, hiyo kusudiwa hapa thalathata quru ni hedhi. Khilafu kweli kweli, si mchezo. Wabihi, na kwa hiyo qala aimmatul hadith, maimamu hadithi, wa ilayhi raja Ahmadu, amerejea Imam Ahmad na kauli yake. Kule tumesema alikuwa pamoja na Imam Shafi, sio? Hapa karudia kwa kauli hiyo. Wa nuqila anhu, imepokewa kwake annahu qala kuntu aqulu innaha la tuharu wa ana al-yawma adhhabu ila annaha al-haidhu. Nilikuwa nasema tahara, lakini leo hivi yashanibainikia, kwa hivyo nasema ni hedhi bwana, hiyo thalathata quru ni hedhi. Jitihada zote tu hizo, sawa eh? Jitihada bwana. Anasema ma jara baina sahabi naskutu anhu wa ajala ijtihadi nuthbitu. Yaliyopita baina masahaba naskutu, tunanyamazia. Na ndio mfano wake inakuja hivyo shehu bishehu majara anhu ijtihadi, na yale ambayo yaliyopita jitihada zao tunathibitisha. Wamekosana kosana maswahaba, ugomvi, kupigana nini, hata masala pia kila mmoja kafanya jitihada yake, aliopata atapata malipo mawili, atapata kule kupata ujira wake, atapata na ile jitihada yake. Alokosa atapata ujira mmoja wa ile jitihada yake. Hii ndio mipango ya Mungu katika umma mtume wake sasa. Sio kama kuna mmoja atapata dhambi. Aliopata katika jitihada kama hii atapata ujira miwili, kwamba amepata na amefanya jitihada.
Na aliyepata aliokosa atapata ujira wa jitihada yake. Naam. Kwa hivyo tumeona hivyo, wa huwa qaulu al-Hanafia, na pia ni kauli ya dhehebu la Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi wa ghairu na wengineo. Hiyo hiyo kusema wastadallu, wakatoa dalili biannahu lam yustamal alqur'u fi lisani shari illa fi alhaidhi, haijatumiwa ile neno la qur'u katika lugha ya sheria ya mwenye sheria, yani lugha mwenye sheria majazi ni Mtume sallam, na hakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ndani ya Qur'ani itakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno ya Mtume sallam ndio majazi, Mtume ndio kama ashari majazi. Hakika mwenye sheria ni Mwenyezi Mungu, Mtume yeye majazi sallallahu alaihi wasallam ndio aliopewa sheria kuja nayo. Illa fil haidhi, imetumika neno hili la qur'u kwamba ni hedhi tu, ni kauli taala, kwa neno lake Mwenyezi Mtukufu, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Watu dalili kwa aya hiyo nao wafahamu, si halali kwa wanawake hao kuficha yale aliyoumba Mwenyezi Mungu katika mafuko yao ya uzazi, wafahamu. Haya, wa hadha huwa alhaidh walhamlu, hapa kusudia hedhi na hamlu. Maana mwanamke asifiche katika hedhi ya hususan akiwa na mumewe, anaweza kwamba niko katika siku zangu mimi bwana, asema hanaye mumewe hayuko ndani ya siku zake, amwambia mimi niko tahara, asema sijamaliza siku zangu, leo nimeingia siku yangu hiyo moja. Unasifiche kile kitu kwa tumboni, hiyo tumbo ni hiyo hedhi pia, na pia mtoto ama mtoto wa nje huko amwambie mumewe bwana, na mtoto huyu si wako. Akificha ataleta balaa kubwa mtoto yule, ataharibu mambo chungu mzima ndani ya jamii. Haya, sababu lianna almakhluqa fi rahim, kwa kuwa kile kiumbe kilichoumbwa katika ile fuko la uzazi. Alhamdulillah, yahdikum Allah subhanahu. Anasema lianna almakhluqa fi rahim, kwa sababu kile kiumbe kile kilichoumbwa ndani ya fuko la uzazi za mwanamke, huwa ahaduhuma, ni moja katika haya mawili, katika hedhi na hamli. Sijui vipi kusudi hapo. Wa bihadha, kwa sababu hii fasarahu salafu wal khalaf, wamefasiri hivyo hii kuifanya hii alqur'u ni kwamba ni hedhi. Salaf maswahaba wengi tumesikia wamesema hivi nao, na khalaf walikuja baada salaf. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, pia na neno lake Mtume sallam, pia Mtume katumia hii. Hebu katengeneze mbali chukua kiti hapo, changamka basi ndio na sio dunia nzima. Haya, unaona kwa eh?
Rudisha Naam.
Haya, tumalizie basi, irudishe pale pale bwana.
Pale pale.
Kwa hivyo wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, naam, na neno lake Mtume sallam, da'i salata ayyama aqraiki, anamwambia yule mwanamke mmoja katika maswahaba, wacha kuswali katika siku zako za aqraiki, lakini siku za hedhi, siku za tohara haiwezekani wache swali. Itakuwa siku, unaona imetumika kwamba aqra kwa maana hedhi. Naona sasa vitu vilikuwa vina utata, ndio imeingia khilafu kawia. Tupo lakini naam, rawahu Abu Daud na Imam Ahmad pia rahmatullah alayhim na Nasai rahmatullah alayhim. Walam yaqul ahadun anna almurada bihi at-tuhur, hakusema yote hapa makusudi yake kwamba hii aqraika kwamba ni tuhur, ni hedhi. Ndio kaambiwa dai ayyama aqraik, dai salata ayyama aqraik, wacha kuswali siku zako za hedhi, usiswali. Wa liqauli sallam fi ma akhrajahu Ahmad wa Abu Daud fi sabaya Autas, katika mateka wale Autas, la tutau hamilun hatta tadha, asija kaingiliwe mwanamke aliyekuwa mjamzito mpaka azae. Mateka amekamatwa vitani, mfahamu watu vijakazi wale pengine wamegawiwa zile ghanima ngawira ile, wanasema asija kaingiliwe mwanamke aliyekuwa mjamzito mpaka azae. Wala ghairu dhati hamlin, wala asiyokuwa na ujauzito hata tahidha, mpaka apatwe na hedhi ipitie. Hedhi tumesema ndio istibrai, au sio? Hedhi moja, haidhatan, hedhi moja. Wasayati, na itakuja Katika hadithi ya 1054 katika hii kitabu cha Ibana. Maneno mengi. Kwa hivyo tumalizie hadithi hii, fiqhul hadith. Hadithi hii inatufahamisha ana al-aqraa hiya al-athhar, kwamba qur'u ni tahara, sawa eh? Na ndio madhhabi yetu. Wahuma wa hadha marwiyu an Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit wa Salim mtoto Sayyidina Abdullah bin Umar, mjukuu wa Sayyidina Umar, wal Qasim wa Urwa wa baqiyati fuqahai sab'ati fi Madina, na mafuqaha saba wale katika mji wa Madina. Wa huwa madhhabu Malik wa Shafi'i wa Dauda wa Abi Thawr wa Ahmad fi riwayatin wastadallu ma hadha al-athar bil umurin. Tushasema yote hapo, tufikia hapo, maana zile dalili ndio kama tulivyosema kule. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.